Utakumbuka kwamba tulizindua huduma yetu ya kidijitali upande wa Vikoba ambayo inawezesha Watanzania kufanya savings wakiwa katika vikundi mbalimbali kidijitali kupitia mitandao yote ya simu Tanzania. Na pamoja na hiyo tukawaletea campaign ya Toboa na Kikoba ambayo pia ilikuwa ni mwendelezo wa kuhamasisha Watanzania kusave kidijitali, lakini pia kuwapa elimu ya huduma za kifedha. Na kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa sana. Mpaka mwezi wa 7 mwaka huu tumeweza kusajili vikundi zaidi ya 600,000 kidijitali nchini Tanzania ambavyo vina wanachama zaidi ya milioni 7 ambao kwa ujumla wao wameweza kuweka akiba ya zaidi ya trilioni 1.7. Lakini pamoja na mafanikio hayo, tunaona bado kuna haja ya kuboresha zaidi huduma hii, kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha ujumuishi wa kifedha Tanzania upo 22% upande wa benki. Lakini pia specifically kwenye saving bado tuna changamoto za kusave kwa sababu ni 47% tu ya Watanzania wanafanya saving. Sasa malengo ya partnership hii ni kuboresha hii huduma ambayo tayari tumetoa ili kuweza kuongeza zaidi ujumuishi wa kifedha. Kwa hiyo namba moja kati ya malengo ya partnership hii ni kuboresha huduma yetu, tuweze kupata demographic data za hivi vikundi na wanachama, tuweze kujua jinsia zao, umri wao, na hivyo basi tutaweza pia kuchakata taarifa hizi kuweza kuwapa au kuongeza thamani kwa vikundi hivi au wanachama hawa waweze kupata huduma pia za mikopo na bima ambavyo tunaamini ni muhimu sana kwao. Lakini mwisho pia kama moja ya malengo ya partnership hii ambayo tunaifanya leo na FSDT, tunataka pia kusajili vikundi vingi zaidi au wanachama wengi zaidi kidijitali, hasa wa makundi maalum kwa maana ya wanawake na vijana. Takwimu zinaonyesha ni 18% tu ya Watanzania wanawake wako financially included. Na hivyo basi tunaona kuna haja kubwa ya sisi kufocus kwenye kundi hii kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo sio tu tuta drive financial inclusion, lakini pia tuta drive socio economic empowerment ambao kwa ujumla wetu sisi tunaona ni ajenda muhimu sana ku drive. Mwisho ningependa kutoa shukrani kwanza kwa Central Bank, BOT, kwa kuwa na mazingira wezeshi, lakini pia kuwa na sera ambazo zinatusaidia sisi watoa huduma kuweza kuja na hizi huduma bunifu mbalimbali kwa lengo la kudrive financial inclusion efforts za kuweza kudrive further. Mwishoni, lakini sio kwa umuhimu, ningependa pia kushukuru wateja wetu ambao wameendelea kutuamini, na kama ambavyo nimetoka kuelezea kwenye hizo takwimu, kwa kweli ni reflection ya imani kubwa ambayo wako nayo kwetu, na sisi kama TCB tunaahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma mbalimbali bunifu kwa lengo la kuweza kuwasaidia wao pia kutimiza mahitaji yao, lakini pia kuweza kutimiza malengo yao mbalimbali. Mwishoni kabisa ningependa kutoa wito kwa asasi nyingine kama FSDT lakini pia na Fintech. Sisi kama TCB tunawakaribisha sana tuweze kushirikiana kwa sababu tunaamini kwa pamoja tunaweza kudrive hii financial inclusion agenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikia.